Sasa wacha niite mama mwingine anatoka Kwale, anaitwa Suluhu kutoka kule. Mnajua ule president ya Tanzania anaitwa Suluhu, eh? Mama huyu pia anaitwa Suluhu. Angalia vile anakaa, mpigie makofi na shangwe.
Basi asante sana ndugu zangu nyote wa hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimetoka kule Kwale, ninaitwa Fatuma Sito, lakini kama mlivyosikia wananiita Samia Suluhu. Mimi pia nimpe kongole mzee wetu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfikisha umri wake mahali ulipo. Hii ni bahati kubwa sana. Wakati huu ni wakati mgumu, maradhi mengi, mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu amemlinda mzee wetu, amefika mahali alipo. Sawa sawa. Pia mimi nimeona viongozi wenu mmewashikilia vizuri hapa. Nimeona mbunge wetu wa hapa mmemshikilia vizuri, na ninasema muzidi kumshikilia vizuri. Niko na Mama Toto pale bungeni. Mimi nawaomba wazee wangu na wakina mama wenzangu, shikilia Mama Toto vizuri. Si mnajua chapati lazima ipikwe pande mbili. Huwezi pika chapati pande moja. Unapika pande hii, unageuza pande ile nyingine. Sawa sawa. Umshike mtoto wenu. Mwisho kabisa, mimi nawaomba wakina mama wa taifa hili la Kenya. Mimi naweza kuongea lugha nzuri ya wakina mama tuelewane. Wakina mama tumekubaliana tutamsapoti rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Si mnajua rais ako na vita kubwa sana. Rais amewekewa vita kubwa sana. Na hii ni kwa sababu ametoka kwa jamii maskini. Ni mtoto wa kimaskini. Kuna mtu yeye anafikiria yeye peke yake na jamii yake ndio wanaweza kuwa marais. Sasa mimi nataka Daktari William Samoei Ruto akiguswa kidogo tu, mimi nataka kusikia watu wa hapa wamechemka. Mwache kuwa wapole, mwache kuwa baridi kama maji ya mtungi. Mimi nataka mchemke, kila mtu ajue mmegusa mtoto wa wenyewe. Sio tumekubaliana? Wazee na wakina mama, si tumekubaliana hiyo? Basi mimi sitaki niwe mrefu sana. Mimi pia nitapeana 50,000 yangu na ninawapenda sana. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Huyo mama anatosha, atoshi? Unajua tumeletea huyu mzee baraka. So wacha niite